Kuambia chochote ambacho mashabiki zako kama Oman, umekuwa na mashabiki wengi sana, nimeona comment ni nyingi kinoma.
I love you guys so much.
Yeah.
Guys and you guys, thanks for the support. Thank you guys for supporting me.
Lakini pia kingine kuhusiana na nyimbo yako mpya ambayo umeitoa, mapokezi yamekuwaje kwa upande wako?
I'm doing kila napopita naisikia, so it's really good. I'm very excited. EP yangu inakuja, so everybody should just be ready.
Ilikuwaje rahisi kwako kumpata jamaa kufanya naye kazi?
Na una mpango je kufanya shows labda?
I'm singer. My management is in contact, akawa willing kufanya, yeah, that's all I
Labda changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unafanya naye kazi?
Hakukuwa na changamoto zozote honestly. Ni mtu poa sana, very responsible, very on time. Yeah, that's all I can say.
Na je, una mipango labda kufanya shows labda nje ya nchi?
Yeah. Sababu ya corona, kuna nchi nilitakiwa niende, kukawa kuna lockdown na vitu vingine, but soon everything will be okay.
Yeah.
Yes, toka Hamisa ameanza muziki hatujamtegemea kumuona kwenye matamasha mengi. Tumeona kuna tamasha kama Wasafi Festival, watu wengi wali expect kumuona Hamisa, sijamuona. Sijamuona kwenye show yoyote.
Management yangu, everything has to do with management. Kama management ilikubaliana na kitu, there's nothing I can do.
Lakini kuna approaching za wewe kufanya kazi na hao watu.
Management I think inaweza kuongea kwa ukubwa kidogo kwa sababu siruhusiwi kusema kuhusu biashara yangu.
Yeah, tutegemea kumuona Hamisa zaidi zaidi kwenye muziki au kwenye fashion.
Kwenye kila kitu.
Sawa.
Thank you guys, I have to go.
Hamisa cha mwisho.
Swali
Hamisa, cha mwisho.
Hamisa,
la mwisho.
Cha mwisho.
cha mwisho, mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu ambacho kimetokea pia mtandaoni.
Yes,
Sawa, Hamisa bana, jana Wema Sepetu amesema kwamba yeye
Haya, kwaherini jamani.